Mkoa wa Singida, wajumbe wa kamati ya utekelezaji kwa ujumla, ndugu zangu, viongozi wenzangu na makatibu kutoka wilaya tofauti tofauti, lakini katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio msimamizi mkuu. Nitambue sana uwepo wa katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Singida uliokuja hapa kwa niaba ya katibu wa Chama cha Mapinduzi, wasimamizi kwa ujumla, lakini mkuu wa mafunzo, ndugu makatibu hamasa kutoka kila wilaya, nitambue itifaki zenu wilaya zote sita kwa pamoja zinazounda mkoa wa Singida, lakini wenye viti wa chipukizi kutoka kila wilaya pamoja na wajumbe wote mlioko humu ndani, ndugu zangu wagombea, shikamooni wagombea. Kwa sababu nimetoa hii shikamoo, itikeni tu, kwa sababu najua kuna mwenyekiti mwenzangu anakuja nampisha kwenye kiti hiki, mimi narudi kuwa mgombea, si ndio? Wenye viti oye! Basi baada ya kusema hayo, nimezingatia itifaki, lakini pamoja na wazazi na walezi, pamoja na vijana wetu wa itifaki, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haya, ndugu katibu mwenezi, sababu wewe ndio umekuja kwa niaba ya katibu wa chama, niendelee kuzingatia kuwa chama ndio kinachotulea jumuiya zote, kiwepo kuandaa viongozi wetu wa kesho ambao ni chipukizi kwa leo. Sisi cha kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kututambua sisi kama jumuiya ya umoja wa vijana, lakini vijana wetu hawa wadogo kabisa ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutuongoza sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa busara zenu nyinyi, mmetupa kitengo hiki sisi vijana au jumuiya ya umoja wa vijana inayounda jumuiya tatu zinazoenda kwenye Chama cha Mapinduzi ambao walezi wetu ni nyinyi. Tumshukuru sana Allah kwa sababu ametupa hawa watoto wadogo tuwalee sisi vijana, pamoja na tabia zetu nyingi nyingi kama vijana, lakini baraka hizi zinatoka huku zinakuja sisi kwenye jumuiya ya kupika na kuoka viongozi. Tukushukuruni sana kama Chama cha Mapinduzi kuja kutuunga mkono, lakini kutambua kwamba sisi vijana tuna jukumu la kufanya hili zoezi, lakini na nyinyi mmetaka kuthibitisha kwamba leo tutafanya kazi ambayo itaenda kupambanua mkoa wetu au kuwalea hawa vijana waijue itikadi ya Chama cha Mapinduzi, lakini wao wanajua kwamba katika uongozi kuna kuchaguliwa, kuna kuteuliwa, lakini ndani ya kuchaguliwa huwa kuna demokrasia zinafuata. Lakini yupo atakayevuka na yupo atakayerudi, kwa anaanza kukomaa chini na ndipo atakapofika juu ataijua vizuri kadri Mwenyezi Mungu atakavyomjalia na jinsi atakavyokuwa katika uongozi sahihi chini ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuruni sana kama Chama cha Mapinduzi. Salamu zetu nyingi sana mpelekee mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Martha Mlata pamoja na katibu Lucy Shehe. Kwa niaba yake tumpongeze sana kwa sababu umekuja wewe, lakini kamati ya siasa kwa ujumla, hata kama mimi ni mjumbe, lakini mimi leo niko on duty, ni lazima nitoe shukrani zangu za dhati sana kwenda kwao. Wasalimie sana, waambie umoja wa vijana unawapendeni sana, kwa sababu nyinyi ndio wachakataji wa mambo yote mpaka sisi tunafikia huku na kuanza kuoka viongozi kama hivi. Neno langu la faraja kwa watu wa chipukizi, chipukizi wenzangu, mimi ninawapenda sana sana sana. Asante baba. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Nani? Rudhaifa. Jamani, mimi mchumba wangu yule pale, au mnasemaje bwana? Mbona mpigi makofi mwanionea gere au?
Hii imeenda. Hii imeenda.
Anaona aibu maskini. Uwe na ujasiri na utayari huo huo, utafika mbali sana. Unajua uwe na kiherehere kina faida, au vipi? Hiki kina faida. Sipigi kampeni hivyo, lakini anayeonyesha utayari wa kufanya msifie hapo hapo. Kwa hiyo neno langu kubwa kwenu nyinyi wadogo zangu, watoto wangu, leo mnaenda, kuna watu wanaanza kabisa kutaka uongozi, si ndio? Katika machaguzi kuna mambo mawili, kuna kufaulu na kuna kura kutotosha. Yaani tunamaanisha hutapata, yaani umekimbizana umepata kura, kuna namba 1, namba 2 na namba 3. Uzuri nyote mlioko humu ndani mnasoma, wagombea wengi pamoja na wajumbe. Achaneni na hao wakubwa zenu hao maamaza, hao ni walezi wenu. Naongea na nyie.
Wadogo wadogo. Hata shuleni mkiwa mnasoma, huwa mnasoma, ukifanyika mtihani kuna wa kwanza anapewa zawadi, kuna wa pili zawadi, kuna watatu naye zawadi na wengine, si ndio hivyo? Ehe. Sasa huku kwenye Chama cha Mapinduzi tunafanya hivi, watoto wangu wazuri, wa kwanza ndo ameshinda, alafu sisi wengine tunaendelea kuwa wanachama wazuri tu, si ndio? Tunaelewana? Je, mko tayari? Si mnajua kabisa kwamba kwenye uchaguzi huwa anashinda tu mmoja. Ndio maana hata Samia akishinda wale wengine wale tunawapiga chini. Alafu Samia anakuwa amefanyaje? Ameshinda eh? Kwa hiyo na nyinyi leo kama ni nafasi ya mwenyekiti akishinda mmoja, huyo huyo, msiende kujenga chuki na makundi yasiyo ya maana. Na asitokee mtu yoyote huku kwetu sisi, hata mimi mwenyekiti wenu nikaanza kuambia wewe kamchukie huyu mzee huyu, kamchukie huyu mzee, hakupendi hata kidogo. Msiishi kwenye hizo itikadi hata kidogo. Hizo imani ni chafu. Yaani mtu akija kuanza kukulobu wewe anakuambia kwamba, yaani aanze kukuambia maneno ya kukwambia mchukie huyu, mchukie sijui ya Njiku, mchukie sijui nani Yusufu, mchukie nani. Achana na huyo mtu, sio mzuri kabisa kwenye maisha yako. Si ndio? Nyinyi hapa mnachotakiwa ni wapendeni watu wote na muwaheshimu watu wote, mkiwa mnajua hawa ni wazazi wetu na ndio watakaotulea na kutuonyesha njia sahihi ya kwenda wapi kuyafikia malengo yenu yaliyo mema. Uzuri mmekuja na slogan yenu moja, kauli mbiu ya Chipukizi. Yes. Sasa tumaini lenu jema lisiwe la mtu kukuambia maneno mabaya kwa sababu ya kitu fulani. Hapa sasa kwenye uongozi kupo hivi, ukija hapa usimtaingia wote, mtasema hawa hapa ndio wenye maamuzi. Tunaelewana eh? Atakayejieleza vizuri kwa nasaba zake, kwa ujasiri, na hawa wakashawishika wakaona ndiye mtu, ndiye atakayekuwa. Lakini isitokee kwamba mnaanza kutengenezewa mazingira ya kupewa 200, 300, 400, mtakuwa wachawi baadaye. Si ndio watoto wangu wazuri eh? Watu kama hao muwafute kushoto. Tunakataa rushwa. Hizo ni ahadi za mwanachama mzuri wa CCM. Ndio itikadi ya nini? Safi kabisa. Mkishakuwa mkifikafika kwenye umri fulani hivi kama wakaka yenu yule alioenda kustaafu, mtapewa kadi ya mwanachama. Ndani ya kwenye ile kadi ya mwanachama, wewe sasa hivi hata ukikutana na mtu mwambie itikadi yangu ya chama inaniambia niseme ukweli, fitina kwangu mwiko. Alafu mwambie sitapokea rushwa. Rushwa kwangu ni adui wa nini? Wa haki. Safi sana, jipigieni makofi. Lakini lingine nawaongezea, na wanafiki kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi hatua safi sana. Kwa nendeni mkafanye hayo, chagueni kiongozi mnayemtaka, chagueni kiongozi atakayewavusha. Mimi mwenyekiti wenu, nyinyi kwangu wote wallahi ladhimu ni wanangu, na yoyote atakayekuja mimi nitafanya naye nini? Kazi. Yaani awe yule, awe huyu, awe huyu hapa mdogo wangu huyu, tambeba hivyo hivyo, nitaingia naye popote. Si ndio mwenyekiti wangu? Sasa nafanyaje? Mimi nataka nimlee kwenye chama, akuwe na yeye aje awe mkubwa kama Alisimba. Hapa nina makatibu wengi sana hapa wa chama, nina akina Samia wapo kibao hapa. Sasa mimi sitaki kuwavunja moyo na nikaonyesha ubaguzi hapa. Nyinyi wote ni wenye viti wangu, kwa yoyote atakayevuka. Sawa? Sawa sawa? Endeleeni kukipenda Chama cha Mapinduzi jinsi mlivyoanza, na muanze hivyo hivyo, na asije mtu akakugeuzia akili akakwambia usije ukakipenda Chama cha Mapinduzi, utakuwa umekosea. Hakuna chama kingine kitakuja wewe kushika dola, ni cha Mapinduzi tu. Mwalimu Nyerere si mnamsoma kwenye vitabu vyenu huko, si ndio? Sasa alituachia ujumbe kabla hajafa, yeye anaondoka, lakini bila CCM, bila Chama cha Mapinduzi ambacho kinaanza na Chipukizi, hakuna nini?
Hamna nini? Safi. Bora mkaenda na hiyo hiyo itikadi. Sasa neno langu la faraja kwenu niwatakie uchaguzi ulio wa haki. Yeyote atakayesimama asimame, kasimameni kwa ujasiri. Lakini kila mtakaposimama hapa, kama ni Mwenyezi Mungu, kama ni Mkristo, sema Mungu nisaidie, Yesu nitangulie. Muislamu mwenzangu, haya kili tu bismillah. Sawa? Utasema maneno yenye heri, Mwenyezi Mungu apate kuwatangulia, busara za heri kwenu inshallah. Yoyote aliyeomba nafasi kwa nasaba zake, basi atasimama hapa kwa utashi wa hawa watu. Mwenyezi Mungu awape busara, tupate viongozi walio imara inshallah. Tukutane tena 2020 na ngapi? 24 sasa. Yaani wakitoka hawa 28. Mwenyekiti tutakayempata leo au wajumbe tutakaowapata leo, tutaenda nao mpaka 2020 na ngapi? Na 20.